Ya Kagera Sugar. Nasibu Mkomo alikuwepo pale Kaitaba kushuhudia mchezo huo na hapa anatujuza zaidi.
Ni hesabu za kawaida tu, hata mtoto darasa la kwanza atakujibu. 9 toa 6 inabaki 3. Simba leo wameondoka na alama 3 hapa Kaitaba baada ya kushinda kwa mabao 2-0 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha mkuu wa kikosi cha Kagera Sugar Francis Baraza amesema ubora wa kikosi cha Simba na ukubwa wao kwa sasa Afrika ndio sababu kubwa hii leo wao kupoteza mbele ya mabingwa watetezi Simba Sports Club.
Simba nitasema ni timu bora mwanzo katika baadhi ya zile timu bora Afrika, Simba mmoja wao, na nasema kuwa Simba department zote, ukiangalia kwa defense, kija kwa goalkeeping, kija kwa midfield, kija kwa attack, wote ni yani hauwezi kutabiri ukasema kuwa hapa ni wanyonge hapa. No, ni timu iko complete, so ni timu nzuri. Tumecheza mabingwa, nasema kuwa nimecheza timu nzuri. Kupoteza sio ati ndio mwisho, najua bado tuko nao, tutapatana bado. Nasema mwisho nitasema Simba timu bora.
Lakini mwalimu, kipindi cha pili ulifanya mabadiliko na ulikuwa unacheza vizuri. Riski ambayo ulifanya ya kumtoa Mfuko na kumuingiza mshambuliaji, uliangalia ni nani wapi ambao uliona kwamba kuna makosa na Mfuko atoke aingie mshambuliaji?
Kwanza mfumo wa kwanza tulipiga na mfumo wa madifenda watatu na wapembeni wawili wa kusaidia, lakini unapata walikuja wenyewe wakazembea, ndio nasema waliwapatia room Simba na kucheza na kuingia kwa eneo letu, ndio tumeconcede magoli yetu. So ilibidi manake baada ya kufungwa magoli mawili ilibidi ngeuze mfumo haraka haraka na kuingiza watu wa kuattack sasa mbele, na ndio naona kidogo tumewabana, na pia naweza sema pia mfungo pia Ramadhani, naona jua kuwa limewabana watu wangu, naweza sema watu kama wanne watano walilemewa.
Lengo la Simba kanda ya Ziwa ni alama 9 na tayari kibindoni wana alama 6 baada ya ushindi dhidi ya Mwadui hii leo dhidi ya Kagera Sugar, huku wakizihitaji pia alama 3 dhidi ya Gwambina pale Mwanza. Kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola amesema bado wanasalia na lengo lao lile lile la alama 9 kanda ya Ziwa. Hesabu ni ndogo tu, 9 toa 6 zinasalia 3 za pale Mwanza dhidi ya Gwambina.
Kiukweli nia yetu kabisa ni kuweza kuchukua pointi 9 katika kanda ya Ziwa na tayari tuna pointi 6. Kwa hiyo tumebakiza mechi moja. Najua sio rahisi, sio rahisi kwa sababu ukiangalia game zote ni ngumu. Kwa hiyo tunajipanga pamoja na ugumu wa timu zote tunazokutana nazo, tuhakikishe lazima tunarudi na pointi 9 muhimu kwetu.
Na mkirudi mkiwa kileleni Dar es Salaam, hii inaleta ishara gani na ina maana gani kwenu kama benchi la ufundi?
Kikubwa ni kwamba tunataka tukae kileleni na tuweze kutetea ubingwa wetu, ndio lengo letu kubwa sana. Kwa hiyo sisi kila mechi kwetu sisi ni finali na tuweze kupata pointi 3. Kwa hiyo maana yetu sisi ni kwamba tunahitaji tukae kileleni na tuweze kutetea ubingwa wetu na tuweze kuwakilisha tena nchi katika msimu unaokuja.
Simba imepata mabao yake kupitia kwa Luis Miquissone kunako dakika ya 12 na dakika ya 23 kupitia kwa Chris Kopa Mugalu. Mwanza kwa vaa Gwambina, ambapo kama wakifanikiwa kuondoka na alama 3 katika mchezo huo watakwea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa muda, endapo pale Young Africans itaibuka na ushindi katika mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Azam FC, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni
Simba mara tatu katika vilabu viwili tofauti na vyote akipata vipigo. Akiwa na Biashara alicheza na Simba mara mbili, kamove kwenda Kagera kakutana tena na Simba.
Na umsikia maoni yake hapo, anakiri kwamba alizidiwa na timu ambayo ina ubora katika idara zote.
Kwa hiyo hakutaka kuyumba yumba kuzunguka
Kwa hiyo kutaka kuyumba na makosa unawaruhusu Simba waingie katika box lako. Kwa mfano goli la kwanza ambalo alifunga Miquissone, Chama anaingia kwenye box, anapiga V, inamkuta Miquissone anafunga. Ukiwaruhusu Simba waingie kwenye final third yako au wacheze wakasogea katika maeneo yako hatarishi, wana watu wengi sana waweze kuwa nao ambao wanaweza kukuadhibu.
Au wacheze, ukiwaruhusu tu lazima wakuadhibu.
Na ndicho ambacho kimetokea katika goli la kwanza. Hata goli la pili pia ambalo amefunga Chris Mugalu.
Okay.
Ukiangalia ni waliruhusiwa Simba kuingia mpaka katika final third ya Kagera Sugar. Kwa anachokizungumza yeye ni reflection ya magoli ambayo tumeyaona na namna ambavyo Simba tunajua hatari yao wanapokuwa katika maeneo hatarishi, kwa sababu wana watu wengi ambao wana maamuzi, jambo la kwanza, zungumza mtu kama Chama, alafu ni decision makers wa haraka, kwa maana ya maamuzi yao ni haraka zaidi, lakini pia wanasema wana footwork nzuri sana wanapofika katika maeneo yale, wanachanganya kwa speed sana. Kwa ukiangalia movement zao mara nyingi unaweza ukajua labda Chama anaweza kaa katika eneo la kufunga, lakini akamwona Luis au akamwona labda leo ameanza
Na Mugalu na kwa Dilunga.
Dilunga yupo katika nafasi nzuri, basi anaweza akakuadhibu. Kwa ukiangalia idara ya ushambuliaji ya Simba na kwa ujumla wao wachezaji wa Simba wanaposogea katika maeneo hatari ya Timu pinzani yoyote ile kwa kuangalia mechi zao wanavyocheza lazima watakuadhibu.
No. Nadhani umeweka vizuri sana na kwa wepesi kuiweka kitakwimu ni kwamba Chama anaongoza kwa assist 11. Anayemfuatia ni Miquissone assist 9. So ile inakuonyesha pacha yao wakiwa wanashambulia ikoje.
Wanakuwa hatari sana.
Wanakuwa ni hatari zaidi.
Goli la kwanza Chama anampa Miquissone, anafunga goli zuri sana.
Ni assist yake ya 45 tokea ajiunge hapa Tanzania kwa maana ya
Kwa hiyo njia pekee ya kuwakabili Simba ni kuwakamia. Au Simba Mwadui alifanikiwa au
Pia ukamie kimipango. Ukamie kimipango. Hata ukiangalia Mwadui approach yao ilikuwa nzuri sana.
Kimpango.
Yaani unakamia kimipango kwa maana gani? Unajua Simba sio watu wa kuachia space. Yaani mchezaji kama Miquissone akadribble umbali mrefu kuelekea katika lango lako, ina maana ku minimize space. Wanasema wakati mwingine zile ngadu kwa ngadu, kwa maana man to man marking pia ambazo zinaweza zikawatoa pia mchezoni wachezaji wasiende katika namna ambayo wameizoea, wakatafuta mbinu mbadala ya kuweza kuingia katika eneo lako. Ndicho ambacho approach walikuwa nayo Mwadui, na hata timu ambazo zinacheza na Simba kwa staili hiyo huwa zinafanikiwa sana kuwazuia Simba wasiwe yes kama Prison wanagongana, tugongane, baada hapo tupunguza space ya nyinyi kudribble umbali mrefu kuingia katika maeneo yetu ya hatari.
Hata Prison. Sasa bahati mbaya sio kila timu inaweza kucheza hivyo.
Sio kila maki, lazima uwe na nishati, uwe na nishati kweli kweli.
Kosa kubwa ambalo
kucheza hiyo?
Yes.
amelifanya,
Na unaweza kuona kwa mfano kama Prison, nikisema neno nishati, Prison anacheza pungufu lakini bado anachukua alama.
Nasema kwamba Simba pia hakutengeneza nafasi.
Alitengeneza nafasi, of course, alitengeneza nafasi.
Nafasi nyingi sana. So lakini ukicheza nao vile maana yake una frustrate.
Wanatoka katika rhythm ambao wameizoea.
Unatoa kwenye yeah.
mistake ambayo ameifanya Kagera leo ni kwenda na mawingback wawili. Yaani lengo la Baraza lilikuwa anataka kuwazuia mafullback wa Simba, Kapombe na Shabalala. Akaacha mabeki watatu. Mabeki watatu against washambuliaji watatu, kwa maana Mugalu, Chama pamoja na Miquissone. Sasa alichokitegemea kwamba kuwazuia mabeki wa Simba wasipande, akasahau kuwazuia washambuliaji wa Simba. Space zimetokea, Chama anaingia kwenye box kama ameshika mapanga, yani watu wanamwangalia kwa sababu mnapokuwa watatu kwenye box huwa mnakaba kwa macho. Yaani kila mmoja anahisi mwenzake atakwenda. Ndio maana Chama ameingia mara nyingi kwenye eneo lao, Miquissone ameingia mara nyingi kwenye eneo lao na ameweza kupata magoli.
Kwa labda ungesimama sehemu ya Baraza, ulifikiri kwa namna ule mchezo ulivyo, itakiwa acheze kwa mfumo upi ili angeweza kuwakabili Simba?
Angekaa tu nyuma kwenda kuwazuia Simba huko aliko juu, kwa sababu
Eh?
Sasa ndio wanakuja.
Na nilikuwa lengo pia la Baraza kwamba awe na idadi kubwa ya watu ambao wa kuzuia.
Mimi nadhani alikuwa wa kuzuia.
Maana 3-5-2 ama 3-4-3 nyuma kwa maana ni unakaba zaidi.
Ni unakuwa unakaba zaidi.
yaani ukitaka
Issue ni kwamba wale fullbacks wako wanaweza katimiza majukumu, kwa sababu ukiangalia mfuko Kapama, Ali Sonso ambao walikuwa wanacheza kama mabeki watatu nyuma. Sawa. Walikuwa wanacheza kwa kujizuia zaidi, walikuwa wasogei mstari wa katikati pale, lakini fullbacks wake wanapotoka, wanapovuka ule mstari na Simba wanaponyang'anya mpira, wanapokuja kwa speed, kwa sababu tunajua uzuri wa Kapombe na Shabalala sio tu watu wa biligi, ni ball players fullbacks.
Wanakaa.
Umeona, anaweza kadelay, kuna sehemu ya kudelay akadelay, sehemu ya kupunguza akapunguza. Kwa hiyo anaponyang'anya, anapokwenda kwa ile speed, anakuta labda ma fullback wa Kagera tayari wameshawaacha huku nyuma. Kwa anaongeza idadi ya wachezaji wa Simba against defenders wa Kagera.
Lakini pia Edgar, unajua sometimes mimi sitaki kuwalaumu mabeki. Chama amewalaza mabeki tunaowaheshimu kimataifa kwenye msimu wa CAF Champions League. Na amewalaza kaweka chini na kapiga assist, watu wamefunga magoli.
Sasa unataka unachokusema wewe Coutinho ni kwamba kwenye ligi ya Tanzania Chama hazuiliki
Asa zuiliki, ndio maana nikasema
Na
kwa sababu
kuna
ndicho nataka nikuulize.
kawaburuza huko au?
no, kuna namna, kuna muda kama alivyosema Edgar, unaingia na game plan, si ndio?
Kama alivyokuwa nalo Kagera.
Lakini unavyoingia na game plan pia kuna muda unaomba yule mchezaji, wachezaji hatari wa timu pinzani wasiwe kwenye ubora wao.
Ili wewe mambo yako yaende vizuri.
Ndio wako aende vizuri.
Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Bado muombe Mungu asababu kule waamke vibaya. Mbona tunampa mizigo mingi bwana Mwenyezi Mungu?
No, kuna muda inatokea wachezaji hawawi sawa.